Mfasiri wa lugha ishara ni Flora Atieno. Mashahidi katika kesi ya mauaji yaliyotekelezwa na polisi kwenye maandamano wanahofia maisha yao na ndiyo sababu hawajajitokeza kuandikisha taarifa. Ni kauli iliyotolewa hii leo kwenye kongamano la raia kwenye jumba la ufungamano hapa jijini Nairobi baada ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma Renson Ingonga kutangaza kurejesha faili ya kesi hizo kwa kukosa kipengee muhimu cha ushahidi ambacho ni taarifa ya mashahidi. Mwanahabari wetu Ibrahim Karanja anatanguliza.
Baada ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma Renson Ingonga kutangaza kuwa ameirejeshea mamlaka huru ya kuangazia utendakazi wa polisi IPOA faili tatu za kesi za mauaji kwa uchunguzi zaidi ya siku 4 zilizopita, chama cha mawakili nchini LSK kimetema moto.
He has an independent constitutional office and he cannot come and tell the people of Kenya that he's helpless.
LSK inasema kutokuwepo kwa mikakati ya kuhakikisha ulinzi na usalama wa mashahidi ni kikwazo kikubwa katika kupata haki ya waliouliwa na kuumizwa na polisi.
They fear that some of these victims and survivors could get abducted, as well as the fear that they have with regards to the National Police Service. People fear that the moment they are called, they'll be identified, or if they go and report, they'll be identified, and thereafter they may end up disappearing, particularly after the events of certain persons who went missing and turned out dead.
Ingonga alisema kuwa kati ya ushahidi muhimu uliokosekana kwenye faili alizorejesha za Rex Masai, Dominic Mutua na Gianna Obonyo ni taarifa ya mashahidi. Na LSK sasa inataka afisi hiyo ya ODPP na serikali kwa jumla mwanzo kuhakikisha wamewalinda wanaofaa kuandikisha taarifa kama mashahidi.
The reason why he does not have those statements is because they have not facilitated an environment that people can actually report.
Wamelalamika kuwa japo mashahidi wapo wengi na ni wenye ushahidi nzito nzito, wengi wanahofia maisha yao, kwani ushahidi huo ni dhidi ya maafisa wa polisi. Kwenye kesi ya mauaji ya Rex Masai kwa mfano, shahidi mkuu amekataa kuandikisha taarifa.
Huyu kijana amekataa kabisa, na kama amekataa, kuna footage pale kuanzia mwanzo pale polisi alianza kukimbishana na wao mpaka pale mtoto alishutiwa. Hiyo ni evidence tosha ya kupeleka kotini.
Walikuwa wakizungumza katika kongamano la raia katika jumba la ufungamano hapa jijini Nairobi, wakati mikakati kuhusu hatua zitakazofuatwa na raia zilikuwa zikipangwa. Ibrahim Karanja, NTV.